Mimi kwanza niseme kwa mtazamo wangu ambao ninajua sanaa na naelewa masuala ya sanaa, kwanza ni kwamba msanii, tumekuwa na hizo issues hapa. Mfano mzuri ni kama ile issue ya Diamond na Willy Paul alipotoka Tanzania akaja hapa, kumekuwa na vurugu kweli. Waandaaji wa sherehe ama waandaaji wa events wa Kenya mara nyingi wanapeana kipaumbele wasanii wa nje, lakini katika mtazamo wangu wa East Africa ni kwamba mimi nikiona msanii wa Tanzania amekuja Kenya, mimi sioni tofauti kubwa, kwa sababu sote tuko kwenye East Africa, na mimi sioni sababu ya yule msanii ambaye analaumu ni kitu gani kinamfanya awezi enda Tanzania, kwa sababu Tanzania na Kenya ni mahali padogo sana. Mfano mzuri hata hii event ya Harmonize, tayari baadhi ya wasanii wa Kilifi na wasanii wa Kenya wameanza kulaumu, oh, kwa nini George Kithi ametumia pesa nyingi sana kuita msanii Harmonize kuja kuperform Kenya, kwa nini asinge support wasanii ambao wako within Kilifi ama wako Kenya? Wacha niwaambie kitu kimoja. Hii story ya kulaumu, especially wewe kama ni msanii, hii tabia ya msanii kila wakati unalaumu kwa sababu msanii mwenzako ameenda mahali kuperform, nataka tuiache, na inafikiri ni mawazo finyu sana, kwa sababu hata hapa Tanzania hapa hata Mkenya anaweza tembea mguu akafika hapa Tanzania, sio mbali.
Vipi, anakaribishwa vizuri?
Na akifika anakaribishwa vizuri, kwa sababu Watanzania tunaishi nao hapa Kenya ni watu ambao ni wazalendo, ni watu tunapendana. Sasa hizi fujo mimi sielewi zinatokana na nini, na mimi najua hata Willy Paul hakukosana na Diamond ama ile vurugu iliyotokea si kwa sababu ya yeye ako na beef na Diamond, hapana, ni kwa sababu ana shida na sote tuna shida na watu wanaoandaa hizo event. Kwa hivyo mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba labda maneno yatoke kwa nje ya wasanii, lakini msanii haufai kulaumu kwa sababu msanii mwenzako ameenda mahali fulani, ameenda kuperform. Wewe msanii wa Kilifi, pata funzo kuanzia leo. Mwaka wa 2025 unaingia, fanya bidii pia wewe uwe unaalikwa show za Tanzania. Ni kitu gani kinakufanya wewe msanii wa Kilifi uweze enda Tanzania kwenda kuperform kama si uvivu na kutujituma?
Kwa hivyo watu
Wasanii wa Kilifi particularly wajitume, waache tabia ya kulaumu, waache tabia ya kuona kwamba wameachwa nje. It's not.